Ona niko kwa wenyewe wenye mji wao, wazee wa TRA. Sawa jamani, duniani kote mwananchi yoyote anaojua anaingiza kipato zaidi ya 500,000 kuendelea mbele, unatakiwa ulipe kodi. Nimeletwa leo hapa kuja kujisajili mambo yangu yote ya mtandaoni. Sawa jamani, nalipa kodi. Ndio influencer wa kwanza nilosajiliwa na matini namba na TRA kulipa kodi. Jamani, ma influencer wenzangu mlipe kodi. Hata ukiwa una rekodi nyumbani kwako au uani kwako, umeposti mtandaoni, ujue tayari ni influencer. Sawa, ulipe kodi ya nchi. Sawa jamani, mheshimiwa, hongera sana. Hongera sana wasomi.
Nashukuru, karibu.
Leo niko na wasomi wenye mji wao, waheshimiwa. Jamani, tulipeni kodi. Hata wewe unachimba mchanga kwako, lipa kodi. Sawa, kodi ndio uchumi wa nchi unapanda, ndio tunakuwa tuna maendeleo, tunamsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Au sio viongozi?
Sahihi.
Kwa hiyo mwananchi yoyote unaojijua mwekezaji, unaingiza kipato, lipa kodi. Hatutaki maneno maneno. Lipa kodi. Kodi ndio inakufanyia mabarabara yanajengwa, mahospitali, mashule, watoto wanapata elimu bora, walimu wanalipwa mishahara. Tulipe kodi jamani. Hata wewe na kiofisi chako cha mtaani lipa kodi, utaishi na watu vizuri. Hatutaki maneno. Ukileta ujanja ujanja, tutakifungia kiofisi chako jela. Ndio habari ya mjini hivyo. Sababu utakuwa tena hutaki kumsupport mama. Utakuwa unampinga mama. Kwa hiyo wananchi wote tulipeni kodi. Uwe influencer mitandaoni, uwe unauza vibagia, si unaposti mitandaoni, lipa kodi. Kwa sababu tunakuona wewe ndo tunakuchangia kwenye mitandao. Sasa basi tutapataje hela yako kama sisi tunakuangalia wewe? Mlipe kodi wananchi wote Tanzania jamani. Nikisema hapa na hapa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Wakuu, Mungu akubarikini, mpate afya njema, mtuendelee kutuongoza na tutalipa kodi kwa sababu ya mapato ya nchi, uchumi uzidi.
Hamna. Karibu. Karibu. Tunashukuru.
Na nyie ndo mtuelimishe.
Tunashukuru.
Influencer, mnaniambia sijui kusoma, lakini nimeitwa na wenye mji, maofisa na nimeelezwa vibali vyangu vyote. Kwa hiyo nafuata sheria sasa hivi. Nimkute mtu anatumia jina la Doto Magari, atajua mwenyewe, familia yake itakuja kunililia. Jamani, tujisajili. Mainfluencer wote ulimwenguni mnaojua mnajiita mainfluencer, mnaojua wachekeshaji, mje mjisajili, mlipe kodi za mapato. Tumemaliza. Hiyo ni amri. Sasa wewe kaa tu nyumbani kwako, umekula ugali wako dagaa, unaita mambo yako mtandaoni, utajuta.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Au usiwaambie mtu uongo.